Nilizungumzie suala la kupanda kwa bei za bidhaa. Sasa hivi ukisoma maoni mengi ya Watanzania, kuna malalamiko ya kupanda kwa bei za bidhaa. Lakini wote tunajua hapa kwamba baada ya COVID dunia yote imekuwa na mfumko wa bei, kwa sababu bidhaa zote zilizokuweko maghalani zilitumika ndani ya miaka hii miwili mitatu ambao dunia imekumbwa na COVID. Hakukuwa na uzalishaji viwandani. Uzalishaji ndio unaanza sasa. Kwa maana hiyo, kama bidhaa ni chache duniani, bila shaka bei zitapanda. Bei zimepanda kwa bidhaa nyingi tunazoagiza kutoka nje. Lakini kuna swala la upandaji wa bei za mafuta. Mafuta yamekuwa yakipanda nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka. Mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda. Waziri akachukua hatua. Kipindi hiki cha pili mafuta yamepanda kwa shilingi 156 kwa lita. Waziri akaona nikitoa shilingi 100 yapande kwa shilingi 56 nitaleta unafuu ndani ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya hakuangalia kwa upana zaidi kwamba ile ilikuwa tayari iko kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge. Kwa hiyo kulikuwa kuna utata kidogo. Tumekaa kama serikali tumerekebisha. Ile shilingi iliyotoka nimeagiza irudishwe. Na kwamba tathmini tuliyofanya, hata kama ile shilingi tungeitoa kwa mwenendo wa upandaji wa bei ya mafuta duniani bado isingekuwa na impact, ila tungejikosesha kile ambacho tunakusanya. Kwa hiyo tumeamua shilingi irudishwe, lakini wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli. Vita ya Russia na Ukraine imepandisha sana bei ya mafuta. Na mafuta yanapopanda ndio kila kitu kinapanda. Nauli zitapanda, usafirishaji wa bidhaa zitapanda. Sasa hivi kutoa kontena kutoka China ya bidhaa kuleta Tanzania, wafanya biashara kwa wanalipa kwa kontena ya futi 40 nadhani dola 1500. Sasa hivi ni dola 8,000 mpaka 9,000. Hii inakwenda kuingia kwenye bidhaa anazozileta. Kwa hiyo waambieni wananchi ukweli. Wasikae tu kulaumu serikali haisemi kitu, bei zinapanda za mafuta, mafuta ya kula yamepanda. Lakini jengine kwenye mafuta ya kula, nakumbuka nilikuagiza waziri wa fedha kwamba katika bajeti yetu hii tunayomaliza tuliingiza kitu kwenye mafuta ya kula na nadhani na ya nyuma yake, ili kulinda viwanda vya ndani nadhani kwenye uzalishaji. Lakini pamoja na kuongeza hiyo kitu kuzuia mafuta ya nje yasije, viwanda vya ndani ndio vimefungwa kabisa, hakuna hata huo uzalishaji wenyewe. Kwa naomba litizameni tena, kama haitusaidii ondoweni, ili mafuta ya nje yaingie, angalau hata kama bei itakuwa kubwa, lakini wananchi wana mafuta ya kutumia. Sasa mmezuia ya nje hayaingii, ndani hayazalishwi, wananchi wanapiga kelele. Bila shaka mafuta yatapanda bei kwa kiasi kikubwa, wananchi wanapiga kelele. Nendeni katizameni vipengee vitakavyoleta unafuu kwa wananchi. Kwa hiyo niombe tena tuseme yaliyoko duniani, wananchi wajue mwenendo wa bei za dunia. Kwa mfano kwenye swala la mafuta, ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndiyo yenye bei ya chini kabisa ya mafuta. Lakini wenye sekta hawasemi, wamekaa tu wanajifungia, yakipanda huko na wao wanapandisha. Semeni kwa wananchi nini kinatokea, kwa nini bei zinapanda. Mpaka kila kitu rais aseme, kila kitu rais. Kwa mitandaoni kwa rais hajasema, rais hajasema. Who is rais? Rais ni taasisi. Nyinyi ni wasaidizi wangu, saidieni kusema huko. Kwa hiyo kila mtu kwenye sekta yake linapotokea awe mwepesi wa kusema. Tutaangaliana kwenye hilo. Lakini jengine niagize TAKUKURU sasa muendelee na yale mlioyasema, mlioyabaini. Muendelee, na sitarajii kwamba mtachukua tena mwaka mzima mpaka ripoti ya mwakani mje kuniambia. Nadhani katika kipindi cha miezi mitatu mitano ningepata taarifa ya hiyo kazi mnayoendelea nayo. Lakini kuna maeneo kadhaa ambayo CAG ameyasema hapa, pengine kwenye ripoti yenu hakuna. Kwa hiyo naomba we are not na mkayafanyie kazi. Lakini kubwa TAKUKURU, unapotoa kibanzi kwa mwenzio, toa boriti kwako kwanza. Kwa hakikisha safu zako ziko safi, safu zako ziko salama. Yanayotokea wakati mwingine ndani ya nani eneo lako huko yanashangaza. Hautegemei ofisa wa TAKUKURU anaandika barua feki kuhoji maamuzi ya serikali au kumkandamiza mtu mwingine ambaye hana dosari. Kwa nendeni kajirekebisheni. Watu wote wafanye kazi kwa uweledi. Kama ni kiapo kipya waapishe tena wote upya. Kama ni kuwafanyia vetting wafanyie tena vetting wote. Wale wasio kufaa toa, watu wako wengi, tafuta weka huko ndani. Tunataka taasisi ambayo sifa zinazokuja kimataifa isimame hivyo. Isimame hivyo. Asante na kushukuru. Mambo mengine ni mapendekezo ambayo yalitolewa kwenye ripoti ya mwaka uliopita ambayo bado hayajafanyiwa kazi. Niagize mawaziri na makatibu wakuu wote mkaangalie hoja mlizojibu na zile ambazo hazijajibiwa zijibiwe. Zijibiwe na ziende bungeni kusafisha, au zile ambazo hazijibiki basi mchukue hatua kwa wale ambao wamefanya hayo makosa. Waziri wa Fedha, nihimize kazi ya mkaguzi wa ndani. Ukisikiliza mambo mengi ambayo CAG amezungumza ni kwa sababu kitengo chako cha mkaguzi wa ndani hakifanyi kazi ipasavyo. Ingekuwa kinazunguka kwenye mawizara na mashirika ya serikali kuangalia hali ya matumizi na mapato inavyoendelea, CAG angekuta mambo yamenyooka kidogo. Lakini mambo yote haya anayoyakuta ni kwamba kitengo chako mkaguzi wa ndani wa serikali bado hajaweka futi yake sawasawa kwenye kufanya kazi yake. Kama na upungufu wa watendaji, na najua kila taasisi ya serikali kuna mkaguzi wa ndani kule, lakini baada ya kufanya kazi yao, wao ndio wanashirikiana na vitengo vya manunuzi kutafuta njia za kuchepusha fedha. Kwa hiyo kitengo chako kisimame imara cha mkaguzi wa ndani. Kwenye suala la utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kumeonyeshwa pia kwamba kuna kasoro na kwamba TAKUKURU imeweza kubaini fedha zilizotumika visivyo, lakini pia wameweza kudhibiti fedha zisitumike visivyo. Na hapa nataka niwapongeze pia kwa kuweza kudhibiti, kwa sababu kazi yenu ina sura mbili. Ina sura ya kupambana na ina sura ya kudhibiti. Na nimefurahi kwenye muono wa baadaye mmezungumzia zaidi hili la kudhibiti kuliko kupambana na rushwa. Lakini nimeona pia maeneo ambayo kwamba pamoja na utendaji wa taasisi hii ya TAKUKURU kufanya kazi kwa vizuri, lakini bado kuna mambo mengi ambayo yanawakabili yanayowarudisha nyuma kuto kufanya vizuri. Na niseme tu kwamba hayo tumeshayapokea serikalini, baadhi yake umeyataja hapa, changamoto za vitendea kazi, magari, ofisi, kwamba TAKUKURU bado ziko kwenye majengo ya kupanga. Lakini niseme kwamba haya yote serikali tutayafanyia kazi. Ni changamoto ambazo tunapambana pamoja na maeneo mengine, kuna changamoto hizo hizo tutaendelea kuzifanyia kazi. Lakini kama nilivyosema, tiba ni bora kuliko kinga. Tujielekeze zaidi kwenye kuzuia. Na kwa hiyo maafisa wenu wa TAKUKURU katika ngazi zote wajipange kwenye kuzuia. Mmefanya vizuri kwenye kupambana, mmefanya vizuri kuwaonesha wale ambao wanaendelea na vitendo vya rushwa. Mmetaja kesi ambazo mmepeleka mahakamani, mmeshinda na nyingine zimeshindwa, na hilo ni eneo jingine la kujipanga vizuri, kwamba taasisi yako sasa Iende na zile kesi kweli wana ushahidi nazo, na sio tu huyu simpendi, ngoja nimbambikize aende akaone cha moto huko.